Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetoa onyo kwa wafanyabiashara au mtu yeyote mwenye nia ya kuhujumu miradi ya serikali kwa maslahi binafsi kuacha mara moja, na endapo mtu atathibitika kuhusika na suala hilo, sheria kali zitachukuliwa dhidi yao. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni alipotembelea kiwanda na shamba la miwa katika gereza la Mbigiri ambalo linakadiriwa kuzalisha tani za sukari 200,000 kwa mwaka.
Mimi nitoe onyo tu, kama kuna mfanya biashara yoyote ama raia yoyote ambaye anadhani kwamba atahujumu kwa njia yoyote miradi ya serikali kwa manufaa ya kibiashara binafsi, hizi sio zama zake. Na wale ambao wanashirikiana, ikiwa wapo katika taasisi za serikali ama kwenye serikali kwa ujumla wake, basi pale ambapo tutabaini tutachukua hatua kali kabisa za kisheria dhidi yao. Hilo jambo halikubaliki kwa sababu hilo jambo linakwenda kinyume na dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika nchi yetu kupitia sekta ya viwanda kufikia uchumi wa kati. Lakini pia inakwenda kinyume na mapambano yetu dhidi ya rushwa, dhidi ya utawala bora na ubadhirifu wa mali za umma. Kwa hiyo nasisitiza kwamba huu sio wakati wake, na pale ambapo tutabidi tutachukua hatua. Na tutakapokuwa tumekosa ushahidi, na kama kutakuwa na ushahidi wa kimazingira, tutachukua hatua zinazostahili kwa mujibu wa ushahidi ambao tutakuwa tumeupata. Na leo hii ni hatua moja tu ambayo tumechukua ya kufanya mabadiliko haya, ya kupendekeza mabadiliko ya kiuongozi, ya kiuwakilishi kwenye bodi hii. Kwa sababu huyu mjumbe, huyu ndugu, huyu SP Rodrick, huyu Rocky Mbene amekuwepo katika bodi ambayo imeshindwa kutekeleza majukumu yake, na mimi binafsi imenitia mashaka juu ya weledi na dhamira. Kwa hiyo hii ni hatua ni moja, lakini tutakapobaini kwamba kama kuna ushahidi na uthibitisho wa hujuma, basi hatua zitakuwa ni zaidi ya kumuondosha tu mhusika.
Akitoa taarifa ya shamba hilo, mkuu wa gereza Mbigiri, kamishna msaidizi wa magereza Shija Fungwe amesema shughuli zinaendelea katika shamba hilo kwa kutumia nguvu kazi ya wafungwa kutoka katika gereza hilo, huku wafungwa 280 wakitumika katika shamba hilo.
Shamba ambalo tayari lishalimwa na miwa inaendelea kustawi ni hekta 860, ambapo tena eneo ambalo tayari lishalimwa kuna hekta 400, 200 kati yake ziko katika hatua ya kupandwa, ambapo 71 kati ya hizo 200 tayari zishapandwa. Tunaendelea na kazi ya upandaji katika sehemu iliyobaki. Lakini pia katika zile hekta zilizobakia ni 500 ambazo zinatakiwa ni mpya tulime, tulishalima hekta 200, kwa hiyo bado hekta 300 tunaendelea nazo mpaka sasa hivi kazi hiyo inaendelea. Pia kwa kutumia nguvu kazi yetu ya wafungwa hapo tayari sasa hivi kituo chetu gereza Mbigiri tuna wafungwa wapatao 375 ambao kati yao tunatumia kati ya 240 mpaka 80 kwenda shambani.